Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha juma la kuangazia maslahi ya vijana, vijana zaidi ya 120 kutoka eneo la Mireroni, gatuzi dogo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wamenufaika na mafunzo na bidhaa mbalimbali kutoka kwa shirika la NIKO SETI. Akizungumza na idhaa hii, kiongozi wa shirika hilo Mary Wangari amesema vijana hao wamefunzwa jinsi ya kujitambua na kujiamini, usafi wa hedhi na kisha kuwapa zawadi mbalimbali ikiwemo sodo.
Wanafunzi wa pande ya huku, kama nilivyosema, ni community ambayo iko marginalized. So tayari wako out of the urban areas. So sisi tumeweza kukuja ili kuweza kuwawezesha kuwafungua mtazamo wao ambao wako nao katika hiyo kuhusiana na mazingira ya nje, kuweza kuonyesha kuwa kuna opportunities tofauti tofauti ambazo wanaweza kuzipata kupitia njia tofauti tofauti. So tuko hapa na tumewaeleza kuwa tutarudi tena na tutaweza kutembea nao through the life skill program, tutaweza kuwafundisha mengi zaidi.
Msimamizi wa huduma za afya katika eneo la Jomvu, Phyllis Kemunto, amelipongeza shirika hilo ambalo liko na wenyeji wake katika hospitali kuu ya Jomvu na vilevile washirika waliokuja pamoja kuhakikisha vijana hao wanapata mafunzo hayo. Aidha, ametoa hakikisho kuwa wakazi wa eneo hilo kuanzia tarehe 16 mwezi huu watapata huduma za matibabu na vipimo vya afya kwa magonjwa kadhaa ikiwemo saratani.
Wa Jomvu Sub-County Health Management Team na Jomvu Model Health Center na Jomvu Kuu Dispensary tuliweza kujadiliana na tukaona ni vyema ili tuweze kuwahusisha hawa wana eneo la Mireroni kila mwezi, angalau siku moja kwa mwezi tuweze kuja kufanya huduma na matibabu hapa Mireroni ili wao pia waweze kunufaika. Na kutokana na hiyo, zoezi la kwanza litakuwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024, ambapo wataweza kupata huduma za chanjo, wataweza kupata huduma za upangaji uzazi na huduma za mama wajawazito. Pia wataweza kupata huduma za kuangaliwa saratani ya kizazi, baadhi ya huduma zingine ambazo pia zitakuwepo hiyo siku.
Kwa upande wake, afisa mhamasishaji wa afya gatuzi la Changamwe na Jomvu, Davis Herrera, amesema kupitia mafunzo hayo natarajiwa kuondoa dhana potofu inayohusishwa na hedhi na hivyo kusaidia katika kupambana na mimba za utotoni zinazohusishwa na uchochole.
Hizi labda naweza sema kwamba kuna wale wasichana ambao kwa mfano kwa hedhi si wote huwa wanaweza access kama hizo sanitary pads. Wengi wao maybe wanatoka katika familia ambayo ina uchochole, maybe hawezi afford mambo na kwenda kubuy zile sanitary pads. Wengine wako na njia kadhaa, labda watu wanatumia maybe tissue kwa kutumia katika kuprevent their menses. So kwa reach out, wengine wanakuwa na health education ya kujua kwamba chenye kinafaa kutumika ni hizo sanitary pads. Na pia jambo lingine ni kwamba after tumewaelimisha, kuna pia ile njia vile wanafaa kuinteract with their colleagues ambao ni.
Wakati huo huo, Mary Wangari ametoa wito kwa vijana kuzingatia masomo yao badala ya kujiingiza katika makundi ya kutekeleza uhalifu.
Wanafunzi ama watoto ambao wako katika likizo, hasa wa likizo hii, ni kuwa waweze kufocus na masomo yao na wasiwe urahisi wa ku make decisions ambazo zitaweza ku jeopardize their future. So langu ni kuwahimiza tu ya kuweza kuwa na focus na kuweza kuwatii wazazi wao wanapokuwa pale nyumbani.
Ali Vincent, Benvin TV.